Hello, karibu sana katika Biblia Waziwazi, na tunabarikiwa kabisa na Mchungaji Bonface Makanda.
Amen.
Karibu sana, uko mzima?
Amen. Sijambo, nashukuru.
Asante sana, Mungu ni mwema. Mimi naitwa Mama Taifa Evah Mwalili.
Amina.
Kila wakati nakuwa baraka kuweza kufika katika madhabahu haya tuweze kukunenea, tukiwa tunaongozwa na Mchungaji Bonface Makanda.
Amen. Naam.
Mafunzo yake bila shaka umekuwa ukiyapata, na wakati ambapo tunaendelea kuzungumza, natumai kwamba unaendelea kusubscribe kwa YouTube channel zetu, Mchungaji.
Bonface Makanda.
Aha, na yangu Mama Taifa Evah Mwalili. Subscribe kabisa, share na watu wengine. Wacha wakati ambapo tunazungumza hivi, vipindi hivi viweze kufikia watu wengine, mchungaji, viweze kuwa vya baraka kwa watu wengine.
Naam. Naam, naam. Amen.
So wakati ambapo umepita, tulifanya sehemu ya kwanza ya Village Altars.
Mm.
Village Altars, mchungaji, ukatuambia kwamba haya ni madhabahu ambayo ni ya kijiji.
Naam. Naam.
Kuna wazee ambao walikuwa pale, wazee wetu wakazungumza mambo katika ile clan, wakazungumza mengi kupitia kwa maneno ambayo walizungumza.
Naam. Naam.
Na kwa hivyo nakuja unapata kwamba kijiji kizima kimebeba yale maneno ambayo yamekuwa yakizungumziwa.
Naam. Naam.
Na mchungaji akasema kwamba ndio utapata ya kwamba unatoka nyumbani, unakuja mjini, unatafuta kazi, unafanya fanya tu, lakini mwisho wako tu unajipata unarudi pale kijijini.
Naam. Unarudi pale pale. Mm-hmm.
Haya ni mambo ambayo hatutakubali katika maisha yetu, kwa sababu kuna ukombozi. Na pale kwa ukombozi ndipo ambapo tunataka tuzungumze leo, mchungaji.
Amen. Naam. Naam.
Maana ulisema ya kwamba kuna vile ambavyo tunaweza tukajinasua kutoka kwa madhabahu ya kijiji.
Naam. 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 Kitu cha kwanza afaa ujue dadangu ni kwamba kila tatizo suluhisho lake liko katika information.
Yeah. Kabisa kabisa.
For every deliverance or for every man's predicaments, suluhisho iko katika ufahamu, kujua.
Yeah. Sababu pia wanasema kwamba information is power.
Information is power.
Aha.
Information is transformation.
Aha, kabisa.
Kuna information inakuja mara mbili. Kuna information ambayo haijazaliwa na Roho Mtakatifu ambayo iko only informative. Lakini kuna information ambayo imetoka kwa Roho Mtakatifu ambayo iko transformative. Sasa transformative ni information ambayo imezaliwa na Mungu na inakuwa na backup ya mbingu. Ningependa ujue hivi, jinsi ambavyo umeikuwa informed ama jinsi ambavyo umepata maarifa. Maandiko yanasema kitabu cha Hosea 4:6, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na inasema kitu kimoja, kwa sababu hiyo ya kukosa maarifa, mimi hata Mungu, huyu ni Mungu mwenyewe anasema, atakukataa na hatakubali uwe kuhani ama watoto wako wawe kuhani, maana Mungu hataki wajinga.
Ndio, ndio. Ehe. Ndio.
Kwa hivyo anasema kwa kukosa maarifa Mungu pia anakukataa. Kwa hivyo kwa kukosa ufahamu Mungu pia hataki because kwa kila sehemu ambayo umekuwa informed you rule. Jua kitu kimoja dadangu, ni kwamba kuinuliwa kwako kumefichwa ndani ya kile ambacho unajua ambacho watu wengine hawajui.
Yeah. Wow. Sema hiyo tena. Hii ni nzuri sana.
Kuinuliwa kwako kumefichwa ndani ya kile wewe unajua ambacho mtu mwingine hajui.
Kuinuliwa kwako, ehe. Amen.
Na unapata kwamba kwa mfano daktari na nurse, daktari anachukua muda mrefu sana darasani kuliko nurse.
Ndio.
Lakini ikija upande wa kufanya kazi, nurse anafanya kazi mingi kuliko daktari. Na ikija upande wa kulipwa, daktari anayefanya kazi muda kidogo na kazi kidogo analipwa zaidi kuliko nurse.
Analipwa zaidi, ndio.
Tofauti ama kinachoashiria ni nini? The more informed you are, the easier your life becomes and the more shining you become. So ignorance is not a defense.
Amen, amen.
Knowledge is a key to liberty.
Kabisa, kabisa.
Sasa tunapoongea kuhusu madhabahu na kufunguliwa kwa mwanadamu, yafaa kwanza mwanadamu ajue kwamba kwa kila kitu ambacho mwanadamu unapitia kuna mlango ambao Mungu amefungua mahali.
Ehe.
Mahali popote, anything that has got a commencement date has got an expiry date, including water.
Aha. Ndio. Hata maji.
Wakati maji inawekewa date of manufacture, inawekwa date of expiry.
Yeah. By the way, ni kweli.
Chochote ambacho kimeanzishwa, ile maji ya mtoni ambayo inapita kwa kawaida, hiyo hujui ilianzia wapi inamalizika wapi, hiyo haina, lakini as long as kina tarehe ya kutengenezwa, kina expiry date.
Na inamalizikia wapi ya?
Kwa hivyo hata madhabahu ambayo ilianzishwa ina tarehe ya kuisha nguvu,
Ehe. Yes, kwa sababu ilianzishwa tarehe fulani.
ilianzishwa tarehe fulani, na hapa ndipo Bwana Yesu anaweka full stop.
Aha. Amen.
Kwa hivyo ili uweze kuvunja hapa, kuna maarifa. Jambo la kwanza, you must know and identify the name of your village and the name of your surname and the meaning thereof.
Wow.
Jambo la kwanza, lazima ujue jina la kijiji chenu vile lilianza na maana yake, na jina lako lililopewa na maana yake.
Aha.
Kinaanzia hapo.
We.
Huwezi pigana na adui ambaye humjui.
Mhm.
Utakuwa, Paulo anasema utakuwa ni kama unapigana ngumi, ni kama ule anapiga ngumi kwenye hewa.
Mm.
Lazima ujue kwanza kijiji chenu kinamaanisha nini. Ni kwa sababu kwa mfano kuna kitu kimoja ambapo labda siku moja Wakenya watakuja waelewe, naomba Mungu kabla sijakufa nitaona kikifanyika.
Mm. Amen.
Watakuja waelewe, naweza unaona kama timu yetu ya Harambee Stars siku zote inaenda ikicheza haiwezi inuka ikapita hapo, inaenda ikifika mahali inaanguka.
Mhm. Inarudi chini. Ehe.
Maana Harambee inamaanisha nini? Harambee ni miungu wa Wahindi.
Mhm.
Ni jina la watu wanadhania kwamba harambee inamaanisha tuvute, tuvute kamba. Na hata kama inamaanisha kuvuta, basi wamekuwa wakijaribu kung'ang'ana kuvuta, lakini hawapati breakthrough.
Mm. Mm.
They should change it.
Mm. Wow. I hope umesikia.
The day you identify the name of the village you are coming from,
Mm.
you start dealing with a demon you know.
Mhm.
Huwezi ng'ang'ana na pigana na kitu ambacho hujui.
Ambacho hujui. Ehe.
Lazima ujue.
Mm.
Jambo la kwanza, deal with the power behind the names of the village or behind the name you are given.
Mhm. Mm.
Kwa mfano, lile jina ambalo nimepewa mimi kama Makanda ni jina ambalo linaashiria mambo mengi sana, lina mambo mengi sana.
Mhm. Mhm.
Lakini sasa nimegrow, nimekuwa mkubwa, siwezi badilisha majina wakati huu, maana kwa document zangu zinasoma kila kitu, kitambulisho, siwezi badilisha.
Ndio, ndio. Mhm. Kwa ehe, certificates nini zote. Mm, mm, mm.
But you know what? You can delete or break the power behind that name,
Wow.
whereby you have a name but the power behind the name umebadilisha, umekuwa sasa ni a name under divinity, sio ile jina ambalo ulikuwa unapigana nalo.
Mm. Mhm. Mm.
So you must deal with the name of the village you are given. Kama kwa mfano mahali nimezaliwa kijiji, hilo jina inamaanisha watu ambao walinyakua land ya wenyewe kimabavu, wakapiga wale walikuwa pale, wakawafukuza, wakachukua shamba kimabavu.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo unapata wale waliotoka pale walikuwa wanalia.
Mm.
Kwa hivyo tusipong'ang'ana na hicho kilio ambacho walikuwa wanalia, bado unapigana, lakini kilio kinalia tu, bado kinakuvuta, kinarudisha nyuma.
Mm. Aha, aha, aha.
Kwa hivyo lazima udelink na hiyo jina ili hiyo sauti ya kilio inyamaze katika maisha yako.
Mm, mm. Inyamaze. Aha.
Number 3, deal with the family name and the power of the character of that name.
Mm.
Jaribu kung'ang'ana na vita, upigane vita kutokana na tabia ama mienendo ya jina ambalo umepewa.
Mm, ya jina.
Kama jina lako kwa mfano, you know every name, kuna watu jina lake inamaanisha tu taabu.
Ndio, ndio. Mm.
Kuna mtu ambaye pale kwetu amepatiwa jina Taabu.
Mm, mm.
Sasa you can imagine if your name is Taabu,
Taabu zitakufuata tena sana.
zitakufuata.
Yeah.
Utakuwa umeokoka, unahubiri, maisha yako ni taabu.
Tabu, tabu.
Uko kanisani, taabu. Kila kitu ni taabu.
Mm, mm.
Lazima ujidilink na hiyo. Jambo lingine, refuse to participate in the fueling and empowering of altars in your village, that is kucontribute ama kuchangia, kujiunga katika madhabahu.
Mhm. Mm, mhm. Mm.
Kwa mfano vitu kama makumbusho, jilink from them na kuchinja kwa ajili ya waliokufa na kumwaga damu na matambiko na kuyazunguka zunguka hiyo vitu.
Mm. Ndio, ndio. Mm. Na kumwaga damu na matambiko, kuna matambiko tu.
Kuna wengine wanasema kwamba sisi tulichinja tu nyama kwa matanga kwa sababu ya wageni.
Mm.
Kama ulichinja kwa sababu ya wageni, mboga ya wageni, ni sawa, mtu yote anaweza chinja.
Mm.
Bora inakuwa specific, ng'ombe achinjwe ameangalia huku, damu imwagwe mahali fulani, wazee fulani wakuwe pale, watamke mahali fulani.
Yes. Imwage sijui vipi. Aha. Hayo ni madhabahu.
Hata ni madhabahu.
Mm.
Hakuna damu humwagika pasipo sababu. Na ndiposa wengine wanapata, kwa mfano watu wanataka kuoana, wanaenda katika ndoa, mwanaume ameenda kule kwa kina mke, na hii nyama, na wanakuwa specific, lazima ni mbuzi ama ni kondoo, na akichinjwa lazima hiyo damu ifanywe style fulani, watu wafanye mambo fulani fulani, wazee watamke mambo fulani, wengine wanafungua mpaka wanaangalia ndani ya intestine, wanasoma, wanatabiri kutokana na nini, wanatabiri, yes.
Ndio. Aha, aha. Yes. Mm. Mm. Mhm. Eh, eh.
Na kuna wengine hata wanachinja ng'ombe, wanampasua ng'ombe akiwa mzima, mtu anaingia ndani ya huyo ng'ombe, na unapata kwamba
Mm. Oh. Sasa ndio gani tena hii?
exactly, unapata mwingine hata labda ni wakati wa kutairiwa. Tutakuja tuongee pia kuhusu hii mambo ya aina ya damu.
Mm, mm,
Watu wengine mpaka ametairiwa, kabla hajatairiwa anafungiwa nyama kwa shingo, anaanza kutembea na nyama ambaye ni hajapikwa, ananuka harufu.
mm. Mhm.
Yani wanafanya mambo mengi. Lazima mambo kama haya uanze kukataa na kudeal nayo.
Mm.
Jambo lingine, lazima you must destroy altar pattern ambayo imejengwa kwa kijiji.
Mm. Mhm.
Kama kuna kitu fulani na mtindo fulani, kwa mfano watu wanakufa wakiwa na umri wa miaka 30, anza kudeal na premature death.
Mm. Ndio, ndio. Mm.
Kama watu wanaoanga wanawake zaidi ya watatu ndio wakuwa wameoa, lazima must deal with that one.
Mm.
Kuna vijiji vingine ambavyo lazima your first wife ambao utaoa, lazima huyu aende, Upate wa pili sasa ndiye atakaa atadumu.
Mhm.
You must deal with that one.
Mhm.
Kuna vijiji vingine ambavyo where your firstborn must die.
Mm.
You must start dealing with that one.
Yes.
Kuna vijiji vingine ambavyo inakuwa kwamba lazima vitu fulani vifanyike.
Mm.
Kitu kingine ambacho unafaa deal nacho ni kwamba you start claiming what you lost so that you can encounter the restoration of the Lord.
Mm. Mhm. Yeah.
Jinsi Joeli sura ya 2 mstari 25 unasema ya kwamba nitarejesha vitu vyote ambavyo mlipoteza, vilivyoliwa na nzige, mtarejesha.
Mm. Mm. Vilivyoliwa na nzige. Ndio.
Na sio tu kurejesha, Mungu anarejesha pamoja na faida.
Mm.
Kwa hivyo lazima uanze kuclaim.
Mhm.
Kitu kingine, never leave the altar of God empty.
Mm. Inamaanisha nini hiyo?
Inamaanisha ya kwamba unapoanza kudeal na mambo haya mengine, madhabahu ya Mungu ambayo umeanza kudeal nayo usiache ikiwa kavu.
Mm. Mhm.
Ni kwa sababu sauti ya madhabahu, nguvu za madhabahu zinatokana na sauti.
Mm.
Na sauti ya madhabahu inatokana na ukubwa ama nguvu za sadaka iliyowekwa mahali pale.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo wale watu ambao wamemjua Mungu na wameokoka, hakikisha kila wakati katika madhabahu ya Mungu kuna sadaka ambayo inawekwa mahali pale kupigana na ile sadaka nyingine.
Mm.
Ni kwa sababu kama aliyekuroga aliweka madhabahu ya Range Rover, sadaka ya Range Rover kwa madhabahu.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hivyo sadaka inayozungumza ni kubwa ya Range Rover.
Mm. Ni kubwa sana. Ehe.
Na wewe unakuja tu na mikono mitupu, Baba unanijua jinsi nilivyo.
Mm.
Bwana hakujui, Bwana anakujua ndio, lakini madhabahu hayaelewi mikono mitupu.
Ehe.
Ni kwa sababu sauti ya madhabahu hutokana na sauti ya kafara.
Mhm. Na lazima ucounter attack.
You must counter attack so that wakati sadaka yako inapoanza kunena zaidi ya ile sadaka nyingine, hapo ndipo ukombozi wako unaanza.
Counter attack. Yeah. Mm. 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 Amen.
Mwisho kwa vyote, you must acknowledge the Lord as your savior.
Mm. Hallelujah.
Huwezi kupigana haya mambo.
Yes.
Maana kama hujaokoka inamaanisha wewe bado ni mmoja wao.
Mm.
Na as long as you are still one of them, you can never fight.
Mhm. Mm. Yes.
You must come out of them, be different for you to be able to fight and conquer that.
Mm. Mm. Amen. Thank you.
Amen.
Hapo sasa. Asante sana. Bila shaka umepata, na kama kuna madhabahu haya ya kijiji ambayo nakuzungumzia, najua kwamba sasa umejua jinsi ambavyo utakata na uweze kupata ukombozi.
Amen. Naam.
Subscribe katika channel zetu, yangu Mama Taifa Evah Mwalili, ya mchungaji Asante sana, uwe na wakati mwema.
Bonface Makanda.
Hii imekuwa ni Biblia Waziwazi.